Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye channel yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma, uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6, mchana na jioni. Letu ni kukuletea yote yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Bila shaka, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 20 mwezi ni wa 8 mwaka ni wa 2025. Habari zetu kama kawaida tutazianzia huku Nord Kivu, Sud Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho M23 wanaopigana na jeshi la taifa FARDC, Wazalendo wakiungwa mkono na jeshi la Burundi. Kabla tuingie vizuri huku katika maeneo ya kwetu, acha tukimbilie moja kwa moja hapa Doha. Doha, jeshi la kundi la M23 limeweza kupinga kuendelea kwenye mikutano hiyo ya kulenga amani na kutafuta kile kitakachorudisha amani hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, sana sana Est de la République Démocratique du Congo. Kukataa hii kwao, wamesema ya kwamba hawawezi kuendelea na maongezi kama serikali ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo haijasimamisha vita. Ni baada ya kusema hayo, wanaendelea, vita inaendelea, tukikimbilia huku Sud Kivu katika tarafa la Uvira Mwenga, hapo mapambano yanaendelea kupamba moto na vita, kusema ukweli, inaonekana ya kwamba vita ndiyo inaanza na imekamata hatua nyingine na ni hatua mbaya zaidi kulingana na vile vikosi vya kundi la M23 Twirwaneho wanaendelea kupanda kwenye milima ya Haut Plateau kwa wingi, na ikumbukwe ya kwamba milima hii ya Haut Plateau ni milima strategiki ambapo yule atakayedhibiti anaweza kufanya chochote anachokitaka. Ikumbuke ya kwamba milima hii ya Haut Plateau ya Fizi, Mwenga na Uvira kuna jeshi wengi wa Burundi, jeshi la Wazalendo pamoja na FARDC. Pia kuna jeshi la Twirwaneho pamoja na jeshi la M23 ambalo linapanda kwa wingi ili wawaunge mkono. Dalili inaonyesha kwamba vita inachukua hatua nyingine. Hata Uvira, Kalemie zinaweza kupigwa ama kushambuliwa kupitia hii Haut Plateau ambao wanajeshi wengi wanaendelea kupanda huko. Katika habari tunazo zinasema ya kwamba Muramvya hapo ni Haut Plateau, katika milima ya Haut Plateau ya Uvira, katika tarafa la Uvira, collectivité Bijombo, hapa si mbali na Uvira. Ukiwa Muramvya ukiteremka Uvira na mguu, kwa kuwa barabara hakuna barabara huko, ni unaweza kutoka Muramvya saa 1 asubuhi, saa 7 uwe umefika Uvira. Huku sasa kumeweza kuripotiwa risasi nyingi. Habari kutoka huko zinasema kuwa ni mapambano ya jeshi la Twirwaneho pamoja na kundi la M23 dhidi ya jeshi la taifa FARDC, Wazalendo wakiwa pamoja na jeshi la Burundi. Ikumbukwe ya kwamba hapa Muramvya ni katika tarafa la Uvira kama tulivyosema, sio mbali na Uvira, na huku Muramvya kuna jeshi wengi wa Burundi. Ikumbukwe ya kwamba huku milima hii ya Haut Plateau mbeleni kidogo ilikuwa imedhibitiwa na jeshi la Burundi FARDC Wazalendo pamoja na jeshi wachache wa Twirwaneho, lakini kwa sasa mambo yamebadilika. M23 inatuma vikosi kwa wingi hapa Haut Plateau kuwaunga Twirwaneho mkono.
Na habari zingine tunazo ni mapambano makali ambayo yameripotiwa jana mapema. Mapambano hayo ni yale yale tulikuwa tunayaongea kwamba kuna jeshi ambalo wa kundi hili la M23 Twirwaneho lilipanda kutoa msaada kutoka hapa maeneo ya Bukavu. Jeshi hawa walipojaribu kupanda wamepatana na vikwazo vya wazalendo ambao wamewazuia, lakini kwa sasa habari tunazo, jeshi hawa wameweza kupitia njia zingine. Kwa sasa wako maeneo yanayojulikana kama Muhuzi. Muhuzi ni huko Kitoga, maeneo ya Ruramvya, huko ya Rurambo tafadhali, katika tarafa la Mwenga ambapo wanapigana vikali na jeshi la taifa. Habari tunazo zinasema ya kwamba jeshi nao wa Kirundi FARDC wazalendo ambao walikuwa maeneo ya Izi Indondo Katanga, maeneo ya huko wote wameteremuka, wako Gitoga ambao wanangojea, ambao ndio wameanza kukabiliana vikali na jeshi hili wakilizuia kusonga mbele. Jeshi hili la kundi la M23 na Twirwaneho walikuwa wamekuja kupeana msaada, kumaanisha ya kwamba jeshi wengi wa Burundi ambao wako hapo kwa wingi wameweza kuteremuka pamoja na wazalendo, ambapo wameweza kuenda kuwazuia kundi hili ambalo la M23 Twirwaneho lilikuwa linapanda. Muhuzi jana asubuhi na saa 11 mapambano makali yameweza kuripotiwa kati ya jeshi la FARDC, jeshi la Burundi wakiwa pamoja na wazalendo wakipigana na kundi la Twirwaneho M23. Mapambano yameweza kuripotiwa hapa Muhuzi, Katutu, Kizuka, hapa pote kote kumeweza kuripotiwa mapambano makali, na nikisema hivyo ni mapambano makali zaidi. Raia wameanza kukimbia maeneo haya, raia wa Katutu, Kizuka wameanza kukimbilia maeneo ya Gitoga, Rudefu. Kwa sasa hali siyo nzuri katika milima hii, hali siyo nzuri katika tarafa hii ya Mwenga na Uvira, maeneo ya Rurambo. Hali ni mbaya kabisa, raia wako kwenye shida ambayo inasababishwa na vita inayoendelea kati ya jeshi la taifa FARDC, wazalendo, jeshi la Burundi pamoja na kundi hili la M23 Twirwaneho. Ikumbuke ya kwamba jeshi hawa ndio wameweza kupigana na jeshi la taifa. Hapa ni jeshi hili ambalo limekuja kutoa msaada na jeshi la Burundi ni kundi la Twirwaneho M23 kutoka Bukavu ndio wameweza kupigana maeneo ya hapa Muhuzi, Kizuka, huko kote ambapo imesababisha raia kuyakimbia makazi yao. Kwa sasa hawajui wafanye nini. Katika habari zingine, tukirudi Nord Kivu, Masisi nayo imeweza kushindikanya. Masisi kumeweza kuripotiwa mapambano makali, ni mapambano ambayo yameweza kuanzia huko maeneo yanayojulikana kama Murura. Murura ikumbukwe ya kwamba imekuwa kiwanja cha mapambano wakati wote. Wafungwa ambao walikuwa wanashukiwa kufanya karibu na kundi hili la M23, FARDC yasema inaanza kufanya uchunguzi kabla ianze kuwafungua, ijue kabisa ni kipi kilikuwa kinaendelea kati yao na kundi hili la M23. Sina la ziada ila na kutakia kila laheri mahali popote ulipo. Kwa sasa habari zetu tutazitamatishia hapa, lakini nikikuambia kwamba usiende mbali, sisi tuko hapa, hatujaenda, tuko hapa kwa ajili yako. Asubuhi saa 6 mchana letu ni rahisi, ni kukuletea habari zile zinazochara nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka sisi ni Kongo Yetu News TV.